Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Alikaa Sumbawanga kwa muda gani na ulihangaika kipindi cha muda gani pale kati?
Sumbawanga alikaa kama mwaka.
Anapiga simu, anatuma barua, mnawasiliana, anafanyaje?
Alikuwepo tunapiga simu kwa baba fulani hivi, tulikuwa tunaenda kupika naongea naye pale. Akaniambia bwana, mama yake akaenda kwa yule baba kusema mpigie Samsung simu, mwambie mke wake ameziharibu tofali huku. Unaona, ameziharibu tofali, amezibomoa tofali, anataka kujenga. Samsung akaagiza kusema mwambie mke wangu nataka niongee naye. Nikaenda nikaongea.
Kaongea.
Nikasalimiana naye akaniambia wewe mbwa wewe, nitafika kukunyonga mzima mzima hizo tofali unazoharibu. Unaona? Mimi nikasema uje uninyonge kwa kuwa maji nilibebelea mimi mwenyewe kuhusu hizo tofali, tutanyongana. Nikamjibu tu tutanyongana, huwezi ukaninyonga hivyo hivyo. Akazana mpaka nyumba ilivyoisha, wakarudi tena kumwambia mume wako, mke wako amejenga nyumba, unafika kwa nyumba ya mke wako amejenga, anasema mpaka amepaua tayari. Wewe acha we.
Eti unarudi kwa nyumba ya mkeo.
Baadaye nikakaa, nilivyokaa kananiu akanipigia simu, bwana narudi Rukwa, nikija nikukute mtoto umemwachisha kunyonya, nafika kukuchukua, palilia nani mashamba uliolima, palilia, nafika kukuchukua, tunaenda Rukwa. Kweli akaja. Alivyokuja pale akanikuta nimeshafanya hiyo kazi na nyumba kaikuta, akaniambia wewe mke wangu kamata lu. Kamata.
Sema mkeo kamanda.
Akaniambia nisamee kwa kutukana. Kumbe wazazi wangu ndo wapumbavu. Hiyo aliongea yeye.
Aliwageuka.
Akageuka, kumbe wazazi wangu wapumbavu. Asante mke wangu kwa kazi uliyoifanya. Hapa tunaenda kutafuta sasa. Kweli tukaondoka na watoto
Watoto wote wawili.
viwili, kamoja nilika huyu wa darasa la 7 nilimwacha nyumbani. Hapa nilifika naye huyu wa form 2 na aka kala 6 aka.
Okay.
Tukaenda Rukwa, Rukwa tumekaa mwaka.
Hivi kipindi hiyo hapo una watoto wangapi jumla? Si una mtoto mwingine yule?
Maana kipindi hiki nina Jose na hawa watatu wa kike hawa.
Walikuwa wameshaza kipindi hicho Jose na wadogo zake walikuwa wamezaliwa au bado?
Kipindi hiki Jose yupo na hawa watatu wameshazaliwa.
Tayari wapo.
Mimi watoto wote walizaliwa nyumbani.
Rukwa ulienda nao wote?
Nilienda naye kipindi huyu wa sita huyu wa form 2 yuko ana miaka 6. Huyu wa darasa la 7 kana miaka 3.
Alikuwa mdogo bado. Okay, ukawakusanya.
Na haka hapo kakao kana mwaka 1 na miezi 7 kwa sababu niliwakimbiza kidogo.
Okay. Tumefika Rukwa, Ana. Nisimulie tulianzia wapi?
Tulianzia Rukwa. Tulivyofika Rukwa tukaanza maisha. Baadaye tulivyofika Rukwa tukawa hatuna nyavu. Tulivyofika Rukwa tukakaa na mume wangu, nikamwambia sasa mume wangu hapa tunafanyeje? Mdogo mtu tukamkuta ana nyavu. Baadaye akasema haya mimi napeleka huo mzigo Tunduma, niwaache mnaanza kunani, mtakuwa mnavua na nyinyi mwanze kujitafutia visamaki. Kweli mume wangu alikuwa anaenda kurusha nyavu kokola, mimi navuta upande mmoja na yeye mwenzangu anavuta upande mmoja. Nikamwambia sasa kama hivi tunaanza maisha, tuanze tena kuvua watu watatu tugawane samaki hizo? Hapana, tutapambana mume wangu. Akasema utaweza weza. Mimi nilikuwa nafunga kibode navuta mpaka nyavu inafika.
Aha, sijaelewa. Uliona mkiwa watatu mnakuwa wengi mno.
Tukiwa watatu inabidi na yule watatu tunamgawia na yeye samaki.
Mgawie. Okay. Ukaambia bwana tubaki wawili.
Sasa mimi nilikuwa nina hamu sana ya maisha kimafanikio.
Mafanikio na kuelewa.
Baadaye tukapambana hivyo hivyo, akasema mume wangu
Hebu nifundishe kuvua. Mnaamka asubuhi mnafanyaje? Nielekeze kidogo.
tunaamka asubuhi, tulikuwa tunavua, tulikuwa hatuna muda wa kuvua, sio asubuhi wala. Tukiamka asubuhi tunarusha, tukijisikia saa 8 tunarusha kokora,
Na mkirusha mafanikio yakoje? Unapata nini Ana? Sijui chochote kwenye kuvua.
tunarusha nyavu, tunatega, tunaweza tukarusha hapa nyavu tunaenda kuzunguka gofu lile kule.
Aha. Aha, unazunguka.
Nyavu inapita hivyo kubwa. Alafu huku kuna kamba.
Unavuta.
Tunavuta ile kamba sasa tunazuia wale samaki. Alafu ulie kuna limfuko tu wenyewe wanaita sio kondomu sijui.
Wanaitupia iziingie.
Ziingie. Tunavuta ikifika nchi kavu kama siku hiyo Mungu amebariki, utakuta madishi makubwa matatu, manne, siku nyingine kinaeleweka, siku nyingine unaweza kaa umejaza mtumbwi.
Huwa sometime kinaeleweka eh?
Unaona. Tukaendelea kufanya haya mambo, tukaanza kusindika samaki zetu na mume wangu. Alivyofika shemeji Akatukuta bantulu tuna ngazi tatu.
Shemeji kwa maana ya mdogo wake mumeo.
Bado.
Lakini uliniambia kule pia kulikuwa kuna mdogo wake mumeo kule au mwingine?
Mdogo mume wangu ana wadogo zake wengi, wamezaliwa kama 11.
Ah, okay.
Wa kike ni mmoja wa mwisho, hao wengine 10 wote wa kiume.
Ah, nimekuelewa. Akafika mdogo wake.
Akafika mdogo wake kutoka Mbeya. Kufika pale akasema, samaki hizo kaka, hapa nikwambie kitu. Tuunge tu hilo bantulu liwe la wote. Unaona, tuchanganye tu samaki zikitakavyojaa basi tutafumua, tutapanga, tutaenda kuuza Tunduma, tutagawana hela. Tukaenda ile kazi, nimevua kokolo, tulikuwa tunavua mimi, mume wangu na shemeji watatu. Na vitoto vyangu na vilaza pale kwenye nani, kwenye mabaridi na mambu navua. Baadaye nikamuuliza mume wangu, mume wangu, wewe una watoto, shemu hana watoto, tunafanya hiyo kazi kweli akiumwa mtoto kwa tabia mdogo wako mwenyewe anaitwa Osama huyo, kweli hapa siku ya kuumwa mtoto kweli mdogo wako atakubali sisi tugawe samaki tukauze tumtibie mtoto?
Tumtibie mtoto.
Mbona una maneno maneno sana? Nikamwambia hapana, mdogo wako mimi namuelewa. Hata mdhulumu nani kwanza? Sio nini na nini. Baadaye tukavua, baadaye nikasema nikakataa. Mimi hapo nikakataa.
Kagoma.
Nikagoma, nikasema hebu kitengo hiki mumuingize mtu mwingine avue. Wakaniona nimekataa, mume wangu naye akajidai akanichukia, akawa yeye neno moja na nani?
Amekasirika na yeye.
Amekasirika, yupo yeye na mdogo wake. Mimi nikaenda kuwaomba wazee fulani walikuwa hapa hapa kambini kwetu hapa. Sisi tulikuwa tunavulia kama pembeni kama kule. Wadogo wazee walikuwa nakaa wanarushia hapa hapa. Nilikuwa navua na wale wazee. Tukivua wananipa samaki, zikipatikana madishi haya mengine madogo madogo 2000 haya. Na mimi wananipa samaki zinajaa. Nilikuwa natoboa na banika. Na wao kule wanaendelea hivyo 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 hivyo, mimi nilikuwa nabanika. Nabanika. Baadaye samaki zilijaa, wakachukua boti, boti likapita wakachukua mifuko. Walivyochukua mifuko wakaanza kuhesabu samaki. Walivyoanza kuhesabu samaki, na mimi nikachukua box. Nikahesabu na mimi samaki zangu, nikapanga. Huku nilikuwa nafanyaje? Napika na vipombe, vibongolo hivyo. Nilikuwa napika.
Vibongolo ni pombe ambayo iko huko Ruvuma eh?
Wanzuki, si kwetu tunaita wanzuki.
Ah, okay, ndo Wanzuki hiyo.
Huku wanauza wanaita mabongolo sijui wenyewe. Kwa sababu huku wanapika leo, kesho wanakunywa. Sisi inakaa siku 7.
Wiki nzima mabongolo.
Mpaka amira kazi.
Oya, mmeshiba? Mko fresh?
No. Baadaye mimi nikawa na hela yangu ya kula kama 30,000. Baadaye nikapanga samaki zangu, wale wazee wale nikaomba wakapanga samaki zangu, tukawa tumeondoka boti moja. Walivyomaliza kupanga zile samaki, mdogo wangu shemeji akawa alikata kauli ya kwanza kuongea. Kila ukimuuliza kitu yupo kimya.
Mdogo mtu huyo Bwana Osama
Mdogo mtu unasema. Baadaye tumeondoka pale na boti. Tunavyokula yeye anafoka anatukana, kwa nini mnachukua tu hela kwenye boti ya kula? Nikamwambia shemo, samahani, sijachukua kwenye boti lenu huko hela, kama hata kama nikichukua kwenye boti hela, mzigo wangu hapa, kama wataenda kuuza nikipata 50,000, 20 nitalipia hela ninayolisha watoto. Unaona? Baadaye tukaenda mpaka tukafika Udinde. Kufika pale tukapanda gari Mbalizi, mzigo wa samaki chumvi, zikaenda Tunduma. Mimi kiboksi changu tunapofikia ndo dalali wetu ndo alikuwa huyu, nikapandisha nacho nani Mbalizi nani huku Mbeya huku nani Soweto
au Uyole Soweto.
Soweto. Sisi tulikokuwa tumefikia Ireme. Yule mama akachukua zile samaki akaenda kuniuzia, na shemeji akaenda kuuza samaki. Alipomaliza kuuza, baadaye akakaa kama siku 4. Baadaye yule dalali ambaye ni dalali na huyu anayeuza samaki za nani huyu, maana ni dalali anayechukua samaki za mume wake anaenda kuuza kule. Unaona wanajuana na mume wa huyu Mama Prosper ni dalali wetu. Akampigia simu akamwambia, bwana, huyo kijana uliomtuma aje auze samaki ameuza, amepata 500,000. 500,000 na shilingi ngapi sijui. 1,100,000.
Osama huyo
Osama.
Kapiga milioni na nusu.
Na nusu. Baadaye kakaa pale, kweli mume wangu hakwenda na nguo, akawa hatembei, yuko ndani anasubiri Osama aje amgawie hela anunue nguo.
Baadaye yule mama mwenye nyumba kauza visamaki vyangu, akasema mama Vero, nimekuuzia samaki zako nimepata 300,000. Nimepata 300,000, nashukuru Mungu. Samaki za kuvua mwanamke, nashukuru Mungu, 300,000.
300,000. Hivi ngoja kwanza, Ana, wale walikuona kama umepakia mzigo na wewe au hawajaona?
Waliona kwa sababu
Wamelizia.
waliona shemeji yangu na wao waliona
Walilizia kabisa. Kwa hiyo wanajua kabisa na Ana ana mzigo wake.
ana mzigo wake.
Osama ameuza 1.5 milioni, Ana amepata 300,000. Nisimulie.
Nilipopata 300,000, shemeji hakutokea pale. Akampigia simu mama Prosper, bwana samaki nimeuza nimepata hela hii hapa. Hawa hela iwagawane hiyo hiyo aliyobanika mke wake hiyo.
Subiri. Anayesema hivyo nani?
Shemeji anampigia dalali huyu mama Prosper tulipo
Osama anampigia Mama Prosper yule aliyekuuzia samaki zako.
aliyoniuzia samaki, akamwambia Osama, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo? Ndio hivyo nimeshasema. Nikamfuata mume wangu.